Zamani alikuwa mhudumu katika ndege, sasa anapita kwa madaha katika zulia jekundu, akiwa Mwingereza wa kwanza kwa nyota wa filamu za Nollywood.
Uncle, why you and your girlfriend go dey?
Claire anazungumza Kiingereza cha Kipidgin
Na the snake wey come bite Robinson, na him use tail flog you.
kwa ufasaha kabisa. Je, nini fikra zake katika uigizaji wake huu wa kwanza?
I'm so excited.
Mwili unanisisimka, nimefurahi sana, naona kama nitapasuka haswa.
Like, I could burst right now. I can't even explain to you how excited I am. It literally means the world to me.
Hata sijui nikueleze vipi, ni kitu muhimu sana kwangu.
I found that Nollywood and Pidgin English, I was actually surprising myself with how much I could pick up from watching something.
Nimegundua kwamba kuwa Nollywood na kuzungumza kwangu Kiingereza cha Kipidgin imekuwa rahisi sana kwangu, kwani nimeweza kufuata kwa kuangalia tu.
So yeah, I think that's where the spark came, just realizing that it wasn't that different to what I'm used to.
Nimehisi kwamba hakuna tofauti na vile nilivyozoea.
Anaigiza katika filamu ya kuchekesha lakini ya kimapenzi inayoongozwa na mmoja wapo waongozaji maarufu sana wa Nollywood. Lancelot Odua anasema amemwona Claire akiigiza kupitia Facebook na ule uwezo wake wa kutumia vilivyo lafdhi na matamshi ya Kiingereza ya Kipidgin kulimvutia sana.
Ni motisha kwetu sisi kama Wanigeria ambao ndiyo lugha yetu. Hapa watu huona aibu kusema nazungumza Kiingereza cha Kipijoni. Ukweli ni kwamba hatudhamini tulicho nacho kama watu wengine.
Waigizaji wengi wa nchi za magharibi wana hamu kubwa kupata fursa ya kuigiza Hollywood, lakini Claire, hey, amepata fursa hii hapa Nollywood. Suluma Kasim, BBC.